Mtu mmoja amefariki dunia na wengine saba kujeruhiwa katika ajali iliyotokea eneo la Mindu, barabara ya Morogoro Iringa, ndani ya manispaa ya Morogoro. Ilihusisha gari ya abiria aina ya Tata namba T 596 EAF iliyokuwa ikitokea stendi ya Mafiga kuelekea Mlimba na bajaji namba MC 901 DEA iliyokuwa ikitokea Mindu kuelekea mjini. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Naitwa Zakaria. Wengine mimi sikumbuki, ila nikashtukia tu tumepushiwa sijui na gari basi. Mimi nikawa nimetoka kwenye bajaji, nikawa nimerushwa huko. Nilivyoamka pale nikawa tu sijisikii chochote, najisikia vizuri tu, ila nilikuwa na mtoto wangu. Nilivyonyanyuka pale nilikuwa najisikia tu vizuri, yaani ni mzima tu, ila kwenye hiyo bajaji niliyomuona aliyefariki ni mdada mmoja, akasema kashafariki. Gari lile watu wengi wameumia, wengine wamevunjika miguu. Basi mimi itabidi nitoke pale kwenye maeneo ya tukio, nikiwa natembea tu, nikaenda nikasimama mbali kidogo kama hatua 3 au 4. Watu wakawa wanakuja wengi, mimi nikaa kama sielewi, nikakaa chini. Nikapigia mume wangu simu kwamba tumepata ajali, ila mimi ni mzima, ila watu wamefariki, wengine wanaumia hapo. Akaja akaniambia nikupeleke hospitali, nikamwambia mimi ni mzima. Sasa pindi ninavyoendelea kukaa, sasa kujisikia maumivu ubavuni unauma sana. Nazidi kukaa nasikia maumivu, ndio kalichukua kalipeleka pale Mafiga. Mafiga ndio nimekuja huku, sijajua. Ila basi ilipo upande wetu sisi, ilikuangukia upande wetu sisi ambako tulikuwa tunatoka mjini, kwa sababu basi ilikuwa linatoka na mjini, sisi tulikuwa tunatoka na Mindu tunakuja mjini.
Mimi nilikuwa nafagia, ghafla nikaona hizi gari zinayumba, maana kwa hii gari iliyokuwa imetokea Msamvu ilikuwa inayumba, hii ya Malinyi inayumba. Wakati huo tayari naona bajaji imeshaanguka pembeni, naye alivyoyumba katika kushindwa kuingia, basi akawa amedondoka pale. Sasa hii ajali inataka kutokea, basi nikakuta gari tayari imeshatumbukia mtoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, nikaanza kuita tu, jamani, ajali, ajali. Basi habari ndio ilikuwa hivyo. Tulivyosogelea tukakuta wale wa kwenye bajaji ndio walioumia sana, maana mwanamke mmoja kaangukia mkono wa kulia, lakini ikapasuka usoni, damu zinamwagika. Baba mmoja kaangukia kwenye majani, naye tunakuta hajielewi. Yule mama kaangukia kama kwenye majani upande wa mto, naye pia akawa hajielewi kabisa. Yule ndo kaumia sana yule, nafikiri hata kama kufa basi atakuwa ameishia njiani.
Kwa maeneo haya ni gari ambazo zilikuwa zinakwenda sana kasi, zinapita spidi sana, haswa wenye bajaji hao wanakuwa yani kama hawasaminiki kabisa. Kwa hiyo sasa lazima kuwekwe na utaratibu wa basi. Sijajua serikali itafanyaje, lakini naona ajali nyingi sana zinatokea. Mpaka kwa sasa kuna ajali kama kwa haraka haraka tunaweza nikasema 6 au 5 zinatokea za bajaji, nyingi zinagongwa.
Kwa majina naitwa Joseph Kwai, ni daktari katika hospitali ya mkoa wa Morogoro, kitengo cha magonjwa ya dharura. Leo asubuhi tumepokea majeruhi idadi ya 7 ambao wamekuja katika awamu mbili. Awamu ya kwanza wamekuja majeruhi 4 na maiti moja, na awamu ya pili wamekuja majeruhi 3. Hawa majeruhi ambao wanasadikika wakiwa wamepata ajali katika maeneo ya Mindu. Kwa majeruhi wanaendelea vizuri, na shida kubwa wengi wao tumeona wamevunjika na wengine wana maumivu kutokana na athari walizopata katika ile ajali. Lakini kifo kimetokea njiani wakati wanamleta, kwa hiyo mpaka anafika hapa alikuwa ameshafariki. Na sababu kubwa ambayo tumeiona ni alipata tunasema open fracture ya femur, ni kwamba alikuwa amevunjika na inaonyesha amepoteza damu nyingi sana. Lakini so far kwa wale ambao tumepokea mpaka sasa hivi tumepatia huduma ya kwanza na matibabu mengine yanaendelea wodini na wanaendelea vizuri. Aliyefariki ni mwanamke, Ambaye kama nilivyosema awali alikuwa amevunjika, tunasema ni open fracture ya femur, lakini pia amekuja kuwa kuna damu puani, masikioni na mdomoni. Kwa majeruhi wamekuja mwanaume mmoja ambaye amekuja katika awamu ya pili na hao wengine wote ni wanawake.